Bwana Yesu asifiwe. Jambo jema. Kubarikiwa ni jambo jema. Basi andika kama kichwa cha habari, kuwa na uhakika. Alafu pembeni yake weka mabano, andika imani. Neno uhakika lilozingirwa kwa neno la kiroho au tufanye ya kiroho hata kama linatumika kikawaida, lakini lilitokana na maneno ya kiroho. Imani, imani, imani. Sitafundisha kivile neno imani na matukio yake, lakini Mungu kuna kitu anakipitia hapo kwenye imani. Lakini kuwa na uhakika kwa nyakati zetu, kuwa na uhakika kumekuwa kukipungua siku kwa siku, au kuwa na imani inayokuwa kunapungua badala ya kuongezeka. Ndio wakati mwingine tunaanza kujiuliza kwa nini Yesu anaongea habari za Luka 18:1 kule chini kwenye mfano ule. Je, atakapokuja ataikuta imani? Yamkini alikuwa akiangalia ile kesho ambayo tunaishi, kwamba watu badala ya kukua tutakuwa tukipungua, badala ya kuongezeka tutakuwa tukipungua. Nakumbuka hata wanafunzi walifika mahali wakamwambia Yesu, tuongeze imani, tuongeze imani. Ni kitu muhimu sana, hasa kwa Mkristo, sio Mkristo wa jina, Mkristo kwa maana ya kuokoka. Kila aliyeokoka, mkono unaofanya kazi kwa mambo ya kiroho hata kupokea mambo ya kimwili unaitwa imani, uhakika. Ukienda hiyo 11 Waebrania anakuonyesha huyo mstari wa kwanza maana ya imani, lakini nimechukua kipande kadogo, kuwa na uhakika. Hii inatunyima fursa ya kupokea mambo makubwa kwa Mungu, kwa kuwa Mungu anachukuliana na wale wanaokwenda na kuwa na uhakika, wanaoiboresha imani inayokuwa siku kwa siku, inakuwa ni imani yenye mamlaka. Kila aliyeokoka ndivyo anavyotakiwa aishi, akitegemea maisha yake yote na mzunguko wake wote imani, uhakika wa mambo wote. Pasipo hiyo ni kazi sana kufurahia maisha ya wokovu, kupokea vitu vinavyotokana na Mungu ni kazi sana. Wakati mwingine tunajikuta tunaishi maisha ya watu wanaoishi wengine wa kawaida, wakati sisi sio wa kawaida. Siku moja Yesu akasikia mtu Akieleza, hajawahi kufundishwa, lakini amesikia habari zake Yesu, jinsi alivyokuwa akienda akiponya, akifanya miujiza mbalimbali. Na siku hiyo huyo mtu akapata shida kwake, akamwendea Yesu. Yesu akamsikiliza shida yake, akampa nafasi kwamba nitakufanyia ili tulichokuwa nitakufanyia. Yule mtu akamueleza Yesu jinsi anavyomjua na ile mamlaka iliyoko ndani ya Yesu anavyoitendea kazi na anavyotenda kazi, akamueleza kinagaubaga. Ikamshangaza Yesu, akajikuta ametamka kitu ambacho hakutarajia. Anasema katika Israeli sijaona. Pale chini akaongea kitu kingine, hicho ndio tutakuwa tunakiangalia. Hebu tuende sasa kwenye maandiko. Twende katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 tuishie ule mstari wa 13. Mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi katika hiyo Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 tutaishia mstari wa 13. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Maneno yanatia mkazo, Yesu astuke, aone kuna umuhimu wa kufanya kitu. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Ni kama jibu rahisi eti. Yeye amesema anaumwa sana, maana yuko karibu kufa. Alafu Yesu ana shughuli zingine, anamwambia nitakuja, lini haijulikani, nimponye. Sasa angalia kile kilichopatikana kwa huyu. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi si stahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyowekwa chini ya mamlaka. Hiyo sentensi, na mimi ni mtu kama wewe Yesu ulivyo, na mimi nakaribiana hiyo, mwenye mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu wa mbinguni. Bali wana wa ufalme ni wakina nani hao? Bali wana wa ufalme. Tuweke nukta. Wamefanya nini?
Neno lilimtoka Yesu kutokana na kuona hicho kwa huyo mtu. Watatupwa katika giza la nje. Na sijui kama kuna giza la ndani. Maana kama kuna la nje pia kuna la ndani. Lakini hawa watatupwa kwenye giza la nje. Kuna nini huko nje? Ndiko kutakuwako kilio, kusaga na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, enenda zako, iwe kwako kama ulivyoamini. Iwe kwako kama ulivyosema au ulivyoamini. Kwa hiyo Yesu kuna kitu alikuwa anakiona kwa yule mtu licha ya kusema iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Swali tutajiuliza, alijueje kwamba amepona wakati yeye yuko pale? Halo? Ndio utasikia maandiko bwana ni kitu cha kutungwa. Sasa alijueje wakati yuko pale pale anajua amepona saa ile ile? Hizi ni habari zilizoandikwa baada ya haya matukio yamekwisha kufanyika. Maana ukiendelea kusoma anaonyesha kwamba akapata alipofika kule kwake akapata taarifa na kumuona aliyekuwa anataka kufa amepona. Alipoanza kuuliza habari za kupona kwake, wakamtajia muda ambao alizinduka wakati pale alipolala na kuwa mzima. Kwa hiyo na yeye akautambua ule muda, ndio huo Yesu aliyomwambia enenda zako na iwe kwako kama ulivyo amini. Ndio maana kuja kuandika hapo akasema saa ile ile. Nini? Kwa sababu walithibitisha tayari. Haleluya. Sasa kwa nini Yesu anafika anaongea maneno haya? Hilo sijaona imani katika Israel kama hii, hata mimi ningesema, kwa sababu imenishangaza. Imani ni ya ajabu. Nikasema, katika kupita kote Israel na kuhubiri na kufanya yote niliyoyafanya, sijaona kitu kama hiki ninachoona leo. Sina wengine wanasemaga huko, sijaona. Ni kitu kikubwa kimefanyika, anacho huyu mtu, maana kimeonekana kwa namna alivyojieleza. Lakini cha pili hiki, anawageukia, anawaambia, nawaambia watu watatoka magharibi, mashariki, watakuja kukaa na nani? Na Ibrahim, Isaka na Yakobo watakuja. Lakini wana wa ufalme watatupwa gizani nje. Kwa nini anafikia anasema hivyo? Ni wanani hao wana wa ufalme? Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kabla tujaendelea hapo, tuangalie maneno mengine yanayo support uhakika ambao ni imani. Imani katika Luka 8:24 na 25, Yesu anafika na wauliza wanafunzi, imani yenu iko wapi? Uhakika wenu wa usalama uko wapi? Maana kwa mfano ni wamepoteza. Tusome hiyo. Nani atanisaidia? Toa maiki ya kusomea.
Luka sura ya 8 mstari wa 24. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Hawa nina okay, bado umemaliza?
Wakaogopa.
Maliza basi. Lakini imani yenu ipo wapi? Ndio hawa anaoongea nao ni wanafunzi. Yule aliyekuwa ameshangazwa sio mwanafunzi, hayupo miongoni mwa wanafunzi, lakini hawa ni wanafunzi. Anauliza imani iko wapi? Walitakiwa wawe na imani, imani haionekani, iko wapi? Kumbuka nimesema kila aliyeokoka ili aweze kupokea baraka kutoka kwa Mungu au kufanikiwa mambo yake ya mwili, imani ndicho chombo pekee kinachomsaidia muamini kupokea mambo yasiyotarajiwa, mambo makubwa ambao uwezo wa akili hauwezi kufikiri na kutenda. Inaitwa imani. Sasa wanafunzi waliostahili kuwa na imani hawana. Jaribu limekuja, msukosuko baharini, wanaogopa mpaka wanamkemea hata Yesu. Unaona ni halali yake sisi tufe tuangamie. Sasa nilikuwa najiuliza wakati mwingine, Yesu yupo kwenye chombo na wao wenyewe wapo kwenye chombo hicho hicho. Tufani baharini imetokea, chombo kinayumba, maji yanaingia, wote wapo kwenye chombo. Lakini wametoka, wamemfuata Yesu, wanamkaribia. Unaona halali yako sisi tufe. Sasa una maana Yesu ataponeje wakati naye yupo kwenye chombo humo humo? Si watakufa wote? Ilibidi waseme tunafurahi kwa kuwa na wewe umo, tutakufa wote. Wasione wao wanaotakiwa kupona, lakini wasimhesabie na huyu. Ukisoma na katika Mathayo inasema mambo yanayofanana hayo, japo wametofautiana uandishi. Soma Mathayo 8:25 na 27.
Mathayo 8:25. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii?
Wamekuwa naye siku zote, wanashangaa kilichotendeka, na bado anawaonya, enyi wenye imani haba, enyi msio na uhakika ya mambo mnayoyatarajia. Walikuwa wanatarajia kufika ng'ambo, lakini wamekutana na tufani njiani, taraja limeondoka. Wanamgeukia Yesu na kumlaumu. Na Yesu anauliza, enyi wenye imani haba. Kula anasema imani yenu iko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na uhakika. Angalia Yakobo anasema pasipo imani, pasipo tendo la kiimani, imani pasipo matendo imekufa, isiyotoa majibu. Hiyo imani haina faida, haina ushindi. Angalia hiyo Yakobo 2:26.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Bila kuwa na hakika huwezi kufika, utaishia mahali tu. Soma Rumi, kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi eti. Rumi 14:23.
Warumi 14:23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi.
Ili haliwahusu wasiookoka, Linawahusu wanaookoka, wanaokwenda mbinguni, ambao Bwana amewapa, amewaachia imani ndani yao, wanakwenda kwa imani. Kwa hiyo chochote kile kitakachotokea katika maisha yako uliokoka hakitokani na imani, tayari Biblia imeshakukemea, inakuwa ni dhambi kwa jambo hilo. Hello. Na hili lilitokana na baada ya wokovu wa Israeli, kwa sababu walikuwa wameambiwa wasile nguruwe, ni najisi. Sasa imefikia mahali vyakula vyote vimetakaswa, inatakiwa wakule. Sasa wanaenda na kumbukumbu zile za mwanzo za kutokula nguruwe, wanajikuta wanakula kwa taabu, wanakula kana kwamba wanakosea. Sasa Biblia inakandamizia hapo, afadhali usile. Ukila kwa namna hiyo, kwa mashaka namna hiyo, umekosea, ni dhambi kwako. Ndipo hivyo hivyo hata sisi tunaopokula kwenda mahali kula chakula chochote, iwe kwa mganga wa kienyeji, iwe kuna umuhisi mchawi, kokote kuna uishi hawa watu hawana fulana, mimi unaweza kaweka chochote kile kikanidhuru. Unapofika kwenye kula kile chakula au ni kinywaji, hata kama akili inakulazimisha kwamba kumetendeka kitu pale, imani ikatae. Hiki ni chakula, hiki ni kinywaji, ninachojua ni hicho, hiki ni chakula, hiki ni kinywaji. Ndio maana tushukuru kila jambo. Nakushukuru Mungu uliyenipa nikule nipate afya. Chakula kile hata kama ni cha kufisha, hutadhurika. Kwa nini? Umekula kwa imani. Unajua Bwana amekuandalia chakula, unakula. Uangalie walioandaa ni wakina nani, ni hiki tukule. Na ndio maana na Yesu sehemu nyingine anawaambia mkifika msiulize ulize chakula kimetokana na nini. Wewe ukipewa kula, shukuru Mungu, kula. Haleluya. Wewe unaitwa umekula kwa imani na unahesabiwa haki. Hata kama kuna kitu cha kufisha, hakiwezi kukufisha. Halo. Twende tumalizie maandiko mengine yanayoongelea hilo. Angalia na Ibrania. Nimeandika kwa ufupi hayo, wewe utasoma sana. Ibrania 11:16.
11:16. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao.
11:6.
11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Pasipo imani haiwezekani namna yote ile kumpendeza Mungu. Ndio maana kila aliyeokoka imani kwake ni ya lazima. Na imani ina kiwango, inakuwa, inaanza kidogo. Ndio maana akasema mkiwa na imani kama chembe haradali mtawaambia umo. Yaani hicho ni kiasi, lakini kutoka pale inakuwa mpaka kuwa jitu la kutisha katika ulimwengu wa roho. Inakuwa. Ndiposa zamani zile tulikuwa na wimbo moja tunaimba, siku hizi hauimbiki au hauimbwi. Pambio. Tulikuwa tukikutana kanisani lazima tuimbe, tupashane habari ya kwamba tukue na kuongezeka imani. Nani anaufahamu? Nyimbo zilikuwa tukikutana zinatuhamasisha kwamba kuna kitu kinaitwa imani, nacho hakidumai, kinakuwa. Iliyo nyingi, walio wengi sana. Ndipo wanajifunza kitu kinachosema ufalme wa mbinguni umejaa. Sio umejaa kwa ukubwa. Tangu Yohana Mbatizaji mpaka ufalme wa Mungu unapatikana, sio unapatikana kwa neema. Nguvu ni nini? Yeah? Nimegeuka, nimefikiri Sunday school, naanza kuuliza maswali. Ufalme wa Mungu tangia Yohana mpaka sasa tulipo sisi unapatikana kwa nguvu, sio kwa neema, ni kwa nguvu. Na wenye nguvu ndio wa kuteka. Ndio sababu Yesu anasema watatoka mashariki na wengine watatoka magharibi, ambao hawakustahili. Lakini wana wa ufalme walioandaliwa baada ya kukaa kwenye ufalme watatupwa. Sasa wana ni wakina nani? Wana wa ufalme ni wakina nani? Na hii Yesu si aliogopa, ni kweli kabisa. Angalia wale ambao wamebobea kwenye tabu ya giza katika ulimwengu huu sana, utaona kama alikuwa kahaba ni kahaba chronic, kama alikuwa jambazi jambazi wa kutumia silaha na ameua, kama ni mchawi alikuwa analoga na mchana kabisa. Wale watu wakiokoka hawafanyagi mchezo. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaitwa Paul Masekaga. Alikuwa anasema kabisa, mimi nilivyofanya duniani humu kabla ya kuokoka, nikirudi nyumbani nyuma nitakufa tu. Sio kwamba asipofanya hata kufa milele, atanyakuliwa, yani kwa wakati. Akasema nitakufa, maanake nilimpa faida sana Ibilisi na ananionea uchungu kwa kuwa nimemkimbia. Kwa hiyo siku ya kujirahisi nikakayo mikononi mwake, hata niacha ni survive, nisije nikageuka tena, ataniua. Ndivyo ninavyokumbuka na mtu mmoja nilimshuhudia, ambao alitolewa kwenye uchawi, karibu anakufa, yani ikatokea neema ya Injili. Nikasema sasa umeenda kwa waganga hawakusaidii, unakufa unazinduka, unakufa unazinduka, nenda kwenye mkutano. Na siku hiyo ndio anakuja kumchukua ampeleke kwa mganga. Sasa nilipomshuhudia nani, akagoma, akasema leo siendi kwa mganga, naenda kwenye Injili. Waliompeleka wakashangaa. Sasa tumetoka kule tumejisumbua, alafu wewe unabadilisha. Akasema ndivyo nilivyoamua. Akaenda akaokoka. Zikapiga zile kelele, zile pepo kelele zikamwacha, akawa mzima. Tukaendelea na wokovu, akakulia maziwa, akakuwa akawa mtu wa imani na ubiri na shuhudia. Lakini ongezeko la mali lilipoongezeka, Mungu akaanza kuwa mdogo, mali zake zinakuwa kubwa. Likaja kutokea jaribu moja likatokea kwake, likaja likamharibu. Nakumbuka nilimwambia rafiki yangu, kumbuka Yesu alikokutoa, utakufa, kwa sababu wale wabaya wako hawajafa, wapo wanangojea siku utakaporudi, na ukirudi nyuma utakufa. Aliniambia, tuliongea kwa muda mrefu sana, zaidi ya masaa 6. Akaniambia, kwa kuwa kuokoka niliamua mimi na kuacha naamua mimi, nikifa potelea pote. Nikasema huo ni uamuzi wa haki, na Mungu anataka uamue vivyo hivyo ili asilaumiwe atakapokuhukumu. Akasema potelea pote. Nikatoka. Nakumbuka siku ile hata usingizi haukuja. Nakumbuka alivyokuwa ametolewa mahali pabaya. Lakini kama alivyosema nikifa potelea pote, na kweli hakukaa, akapotelea. Nguvu ndio watakao uteka, wenye uhakika Ndio watakao uteka. Wana uhakika, wana nguvu, wanaamua mambo yanatokea. Haleluya. Mungu atusaidie sana sana. Ndio hilo, alikuwa mwana wa ufalme, amefanya nini? Katupwa nje kwenye giza. Na Ibilisi huwa akawizi, asipokuwa anakuharibu ufahamu. Ndio maana utaona wengi walikuwa wameokoka, wamefanya, wamekuwa vichaa, wanaongea ongea, wanafanya vitu. Utapataje neema ya kutubu? Nini? Ni ufalme unapatikana kwa nguvu. Japo wengine wanasema tutaenda mbinguni kwa neema. Ni kweli inawezekana, sielewi neema inatumikeje. Neema imetutafuta tulikokuwa hatufai, tumefarakana na Mungu. Mungu hatuhesabu chochote. Angependa kuifuta dunia angeifuta, lakini akasema na gaili kwa kuwa mwanadamu nilimuumba. Akaachilia mwanawe pekee ambao ndio Yesu ailete hiyo neema. Ukisoma katika Yohana sura ya kwanza ile pale chini 17 nadhani, anasema neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu. Kwa kuwa Torati ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Kwa hiyo neema ikaja kwa mkono wa Mungu, ambapo hatukustahili. Ile neema ikaja ikatustahilisha, tukatoka, tukawekwa mahali pazuri. Akatuonesha njia hii hapa. Hii ndio njia ya kwenda kwa Baba. Hii hapa utapita hii. Sasa tena alete neema ikubanebane mpaka ya kesho unafika mbinguni. Halo? Hiyo ni wewe. Alichokupa imani ndicho sahihi kukufanya wewe ufike wapi? Mbinguni. Ni kuwa na hakika, na yoyote asiyeamini kwamba anaenda mbinguni hawezi kwenda mbinguni. Kwa sababu mbinguni kunaenda na watu waliokwisha amini. Hata ungekuwa wa namna gani, usipo kiri na kujua hivyo moyoni na kuishi hivyo kwamba muda wowote parapanda ikilia nitaenda kumlaki Yesu mbinguni. Aidha parapanda haijapigwa, siku zangu zimetimilika za kuishi duniani, nikalala, watacheza na mwili waupeleke wapi, sijui waupeleke wapi, mimi nitakuwa nipo mahali pazuri na kupumzika. Unajua hivyo ndivyo akili yako ilivyo, imekubali, imani imejaa hivyo. Na siku unapoondoka hapa duniani, imani ilipokuwa na kuelekezea na wewe ndio unako kwenda. Haleluya. Ndio maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kila jambo tunalofanya chini ya jua lazima liendane na imani, kuwa na uhakika. Ukiona hauna uhakika na kile unachokifanya kanisani, unakuja na udhuru, lakini kwa habari ya kwenda mbinguni una mashaka, anza kujipanga vizuri. Upo mbioni ya kutokwenda huko, lakini jua mpaka moyoni umekubali wewe unaenda wapi? Mbinguni. Na ukiondoka hapa duniani unaenda mbinguni. Maana kama uamini kwenda mbinguni, kuna kwingine unakoamini utakwenda huko. Halo, haleluya. Tujitahidi sana. Sijaona imani kubwa kama namna hii. Nawaambia watatoka magharibi na mashariki, watakuja waketi pamoja na Ibrahim na Isaka. Nini kilichomshangaza Yesu aseme Ameongea mtu ambaye hakutegemea, sio miongoni mwa wanafunzi. Miongoni mwa wanafunzi tumeona huko anauliza imani iko wapi? Enyi wenye imani haba. Na ndivyo vilivyojaa kwa wanafunzi wa Yesu, imani haba. Ndipo wanafunzi wakasema basi tuongezee imani ili tuweze kuyaweza mambo ambayo kwa akili ya kibinadamu hatutayaweza. Na hii ndio imepelekea kukimbizana, kufanyiwa miujiza, kwa kuwa imani ya kupokea muujiza inatindika, inataka kitu fulani kifanyike kwa akili ipate kujua hapa kuna kitu kimetendeka. Lakini mambo ya Mungu yanatendeka kwa imani, sio kwa kuona. Tuone mtu mmoja ambayo alishangaza wenye ukoma. Hebu tusome karibu tuna wenye ukoma. Na hii imani ilikuwa kubwa. Luka 17:13 mpaka 14. Nisomee Luka walivyo waajabu hao watu.
Luka 17:13. Wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu?
Mpaka 14. Umefika ngapi?
No, nimepitiliza.
Nimeona kuna habari zingine lakini zinaungana. Lakini lengo langu ni hapa kwenye imani au kuwa na hakika. Walikuwa Yesu anapita kama ilivyo kawaida yake, kupita na misafara yake kwenda sehemu nyingine kufanya injili. Na hao wa ukoma walikuwa wametengwa, wanakaa huko porini, kwa sababu kuchanganyikana na Israeli wengine ilikuwa ni najisi, haikuruhusiwa. Kwa hiyo walikuwa wanatengwa huko porini. Chakula kinapewa bila kuonana na wale wanaotoa chakula. Kuna vyombo mahali vinamiminwa, mpokezano hivyo hivyo, ila wasionane na wale kwa sababu ni najisi. Ukoma ni najisi, hawatakiwi kukaa pamoja na wateule wa Mungu. Haleluya. Wenye ukoma ambao sasa hivi wanafananisha ukoma na sawa na dhambi. Ukitenda dhambi unatengwa kule, hutakiwi kutengamana na wenye haki wasafi. Hata kama unajificha, moyo wako unakutenga mwenyewe. Unakuwa umechanganyikana lakini umetengwa kwa sababu kuna maumivu unayapata. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu wa ukoma, wanatengwa wasikae na watu watakatifu. Ukoma ni najisi, na ukigusana na mwenye ukoma kuna namna iliyowekwa ya kutakaswa. Kwa hiyo waliwekwa huko mbali. Sasa Yesu na msafara wake anapita ile njia, wakaona ule msafara, na kwa kuwa wamesikia habari zake wanaelewa kwamba huu msafara sio wa mheshimiwa mwingine mfalme, huu msafara ni wa Yesu. Kwa hiyo wakapaza sauti wakiwa kwa mbali, kwa sababu hawataki kuja kumgusa nani? Yesu, au kuchangamana na hao wanafunzi wa Yesu wanayopita nao na wale wengine waliokuwa wanamfuata Yesu, kuchangamana nao. Kwa hiyo kwa mbali wakaita, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu. Maana rehemu imechanganyikana humo makosa yetu pamoja na ugonjwa wetu, ili tuwe kama hao unaotembea nao. Uturehemu. Yesu akasikia sauti, akamwambia, Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini alisema waende wakajionyeshe kwa makuhani? Ilikuwa ni desturi kwa Wayahudi katika madhehebu yao, mtu akitendewa muujiza hatakiwi kushuhudia kwa mwingine mpaka athibitishwe na makuhani wakuu wa dini. Wakishamthibitisha kwamba ni kweli muujiza, basi ana haki ya kujitangaza sehemu nyingine, kuambia watu wengine. Kwa hiyo ndio maana aliwaambia enendeni kwa hao makuhani, na hao makuhani ndio walioamuru na sheria inawaamuru wakae huko porini. Kwa nini? Wana ukoma. Alafu wale watu, angalia imani ambayo inamshangaza Yesu. Hawakusema mbona hatujapona, tutaendeje kwa kuhani? Wakaamini lile neno. Halo? Wakaliamini lile neno aliyoambiwa mkajionyeshe. Na wenyewe wanajua katika akili zao anaenda kujionyesha kwa makuhani, maana aliyetendewa muujiza. Kwa hiyo kwa kuwa amesema huyu, basi sisi tunakwenda. Wakachukua hatua, wakawa wana kwenda. Wanaukoma hawakuwa na shaka, wana hakika ya kwamba kimesemwa na nani kitatokea tu, hata kama sio saizi kitatokea, kwa kuwa yeye ndiye aliyesema tuende. Walipokuwa wakienda, sio alikuwa anazungumza au wanafanyeje, lakini ghafla wakajikuta hawana ukoma. Wale walikuwa 10, 9, ile furaha iliwafanya wawe kama wewe, kukimbia kwenda kutoa taarifa kwa makuhani, wamefanyiwa muujiza. Lakini huyu anayetajwa kuwa Msamaria alipoona hivi, ile furaha ikamgeuza kwenda kumshukuru kwanza aliye warehemu. Na alikuwa hana uwezo wa kwenda kuchangamana, akajua sasa naenda kuchangamana. Ndiye akaenda akakaa miguuni pake pale. Wakati na ukoma hangeweza kufanya hivi, lakini sasa yupo vizuri, amefanya hivi. Na Yesu anauliza, si mlikuwa 10? Wale 9 wako wapi? Na sasa hiyo kwamba naye ni Msamaria, kulikuwa na desturi ya Wasamaria na Wayahudi. Lakini kikubwa hapa ile hakika. Hakika ni nani amesema? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Yaani hiyo haimlengi mtu mwingine yoyote, yoyote yule aliyeokoka. Yoyote aliyeokoka. Tumekombolewa. Tumekombolewa na Yesu yetu mia kwa bei iyo kombolewa. Yeah. Ndipo huyu mtunga mashairi wa wimbo huu aliimba baada ya kujivunia huyu aliyemkomboa. Alikuwa hawezi kuchangamana kwa kuwa na ukoma, sasa anachangamana kwa sababu hana ukoma tena. Akasema nimekombolewa na damu ya thamani, nina uwezo wa kufanya chochote, nitaamuru mambo yanatokea. Hicho ndicho alichokuwa anakifanya wimbo uimbike. Haleluya. Lakini tupo tunaimba tumekombolewa na Yesu. Pale tumesikia mwana wa Daudi uturehemu, lakini tunaimba aliye tu rehemia. Amekurehemu katika lipi? Na basi na nini? Mungu anapokuja kumrehemu mtu, anarehemu vitu hivi. Unirehemu dhambi toke, unirehemu shida zangu ziondoke. Na anapofanya hivyo, vile vitu vinaendana kwa pamoja. Akikusamehe dhambi na magonjwa yote.
Hello. Na maandiko yanathibitisha mengi tu. Yeye mwenyewe alitwaa udhaifu wetu, akatuponya magonjwa yetu. Udhaifu pale ni dhambi. Ukija huku Zaburi anasema alitusamee dhambi zetu, akatuponya na vyote vinaenda. Mbona tunaumwa? Tangu tulipookoka tunaumwa, na sasa bado tunaumwa, lakini tunaamini tumeokoka. Wokovu tunao, tumeamini. Hatujaamini kwamba tumepona. Hello? Hapo tunakasiriana na wanaoumwa. Neno la Mungu ulipende, hata kama litakuja kwa kukuchoma, ulipende. Haleluya. Kuna kitu kinachotuferisha. Tunaamini tumeokoka 100%, lakini hatuamini kwamba tumeponywa afya zetu. Tunajua tu wagonjwa, lakini neno la Mungu linatuthibitishia. Na hii kwa kutokujua hivyo na kuamini vibaya hivyo, shetani ameendelea kutusokomezea magonjwa, ndio yanatufanya tukimbie huku na huku. Mtu anakwambia nimetembea kama nabii wote na wachungaji wote, lakini sijapona. Akili najua wale ndio wanaponya. Siku moja niona mchungaji, tulikuwa hapa, tulikuwa na mtu na nani, naye nimetembea kote, akaeleza mengi, akasema sasa uonekana kama hujawahi kwenda kokote, lakini sio hapa. Hapa lazima Mungu atakuponya. Sasa uanze kumjenga kisaikolojia, hivyo ni kazi. Kama tunaye Yesu hapa anayeponya. Inawezekana kule umepita wote hawajakuponya, lakini hapa Bwana atende. Na amekuwa akisema, alimwambia ukimleta mtu hapa lazima umfanye nini? Umponye. Kwa hiyo mtu anafunguliwa, anajua sio kumbe nimemaliza wachungaji wote, nimemaliza watu niliokuwa nawajua, lakini kuna watu watumishi wa nani? Wa Mungu. Na ndivyo ilivyo. Anavyokuja yule amemaliza yote, na kuna mtu anayetoka hapa anamaliza makanisa tena yote, na yuko hapa, na haya maneno nayasikia kwamba hakuna ugonjwa wa kudumu kwa waliookoka. Ni kweli unaweza ukaokoka unao, lakini kuja kwa Yesu lazima upone. Akili yako ifunguke hivyo. Usipofunguka hivyo, hata tungeomba upone. Labda tuwe na karama sasa ya ile karama ya uponyaji. Hata wewe kama unapenda upendi, lazima upone. Lakini Yesu sehemu nyingine anasema akawaponya wenye haja. Kumbe wagonjwa walikuwa wengi, sio wote walipona. Aliwaponya wenye haja ya kupona. Kwa namna nyingine, lugha nyingine anasema niliwaponya wenye imani ya kupona. Kama Paulo sehemu moja alikuwa anahubiri. Wakati anahubiri akamuona mtu kiwete, anamkazia macho, ana imani ya kupona. Haleluya. Wakati anaendelea kuhubiri, akakatiza kuhubiri, karama ya uponyaji ikaanza kufanya kazi. Akasema wewe simama. Akasimama sasa, akawa amenyooka kabisa, akapona. Mpaka yule kuhani wa maeneo yale akaenda kuchukua ng'ombe ili afanye nini? Atoe sadaka ya kuteketeza, kwamba Mungu leo ametushukia kwa mfano ya wanadamu. Sio, ni imani inaonekana ya kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uhakika, mabano imani. Tutaingia mbinguni bila mateso. Kumbuka, kila mshirika aliyokoka hana magonjwa. Magonjwa yanaweza kupitia kama jaribu, lakini sio ya kudumu, yanatoka. Kwa kuwa una uwezo wa kuyatoa, ya kuyasomea na kuyaamuru Sio halali kukaa kwangu, sio halali. Na akili kaamini hivyo na mambo yakatokea.